Niangalie ambapo huyo kijana alifyeka, maana bibi yangu ameniambia kuna mtu alikuja akafika fika shamba langu.
Na ule mbaba alikuwa anapenda kula. Akina Shiroko ni Shiro alikuwa nyumbani. Aliambiwa
Wa huyu kijana alikuwa ameamua nini lakini? Yaani amepafika pote hapa kwa ni kama ni pake. Sisi pesa tuliowalipa sasa hivi wameona tena warudi kwenye shamba langu. Hata walijenga. Shikamoo. Shikamoo.
Mariam, ah.
Niangoje. Niangoje sana. Nitamfuata mpaka huko kwao huko. Nitamfuata mpaka huko kwao huyo kijana. Mimi sitaki mtu ambaye anachezea shamba yangu, mali yangu, utajiri wangu. Tutaonyeshana huyo kijana. Tutaonyeshana.
Ah, Mariam. Mariam, moja ndio lunch yetu, alafu usiku tutakula nini? Si umwache tu akule kwa sababu vile anakaa na njaa. Ah, Mariam. Mpe. Ah, Michelle. Si umpe hata kama ni moja, mpe. Ah, Mariam, moja ni lunch yetu. Si umpe tu Michelle, kama vile anakaa. Mpe Michelle. Ah, mpe juice ni yako. Mpe Michelle. Michelle mpe na mpe keki ambayo nimekula, mpe kwa zako. We kaka, mbona wewe ni mchafu hivyo? Siende ukaoge. Twende. Mambo Michelle. Poa Shiro, mbona siku nyingi haonekani?
Nilikuwanga tu nyumbani.
Oh.
Ni ojua we na Mariam mnapenda kutembea na Ivan sana. Moja that mamake Ivan ni mchawi.
Ah, nani alikwambia make Ivan ni mchawi?
Si nilimwona akimroga Haji.
We mbona unapenda kuharibu jina ya watu?
Lakini si nilimwona.
Ulimwona lini?
Ona ile siku baka ilikuwanga ni wewe, Mariam na huyo nani? Ivan. So kwanga mmeketi kwa ile ghorofa ingine ya pale.
Eh.
Si niliwaonaga hapo pia tembea na Ivy mkienda kwao kukaa. Unajua that mamake Ivy ni mchawi.
Nani alikwambia make Ivy ni mchawi?
Si nilimuona akimroga Haji huko kwenyu kwa shamba ya kina Ivy.
Ulimwona wapi? Wapi? Bwana Shiro, nikikuuliza kitu mbona unapenda kuharibu jina ya watu?
Siharibu jina ya watu, lakini si nilimuona na macho zangu mawili. Mamako ni mchawi Ivy, hata nilimuona.
Wacha kudanganya, acha kumharibia mamangu jina yake.
Sasa nilimuona alimroga Haji, sasa Haji hajielewi vizuri.
Kama ni mamako mchawi, si mamangu.
Ni mamako.
Si mamangu.
Usishindane na mimi, mimi ndo nilimuona akimroga Haji.
Haya, nikikuuliza haya, tuligombana, mlimwona wapi?
Nilimuona pale kwa hiyo shamba yao.
Nikikuuliza ukweli, say the truth and shame the devil, utasema nini?
Si ninasema ukweli?
Hasi useme.
Si ndio nasema ukweli? Ile shamba ilikuwa ngani ya kina Haji.
Najua Shiro anapenda kudanganya. Unajua nitaenda kusema kwa mamangu wamharibia jina.
Kaseme, lakini mimi najua ninasema ukweli. Michelle, acha kutembea na Ivy. Atakuharibia jina tu.
Twende, achana naye.
Michelle, Michelle.
Kwenda kichwa kama jamani.
Haya, utajionea tu.
Michelle. Mambo. Naona mko na hivi ne? Sasa Michelle, nikuulize, unaweza kuwa umemuona ule kakaangu ule tukaenda naye kanisani?
Kakako, kuna siku nilimuona mimi na Mariam alikuwa tumebeba juice na keki kwa takataka.
Mlimuona wapi? Kwa takataka?
Amekuwa chizi.
Kakaangu ni chizi Michelle. Mmemuona wapi?
Kule kwa matakataka.
Ai. Sasa hebu mnaweza kunipeleka sasa penye yuko? Mnaweza kunipeleka? Twendeni basi ndawanunulia hata kama ni peremende, twendeni. Sawa? Ah, rafiki yangu.
Oi.
Habari yako?
Ah.
Siku nyingi bwana.
Bwana mimi nipo.
Naona umekuja hotelini tu umekaa umetulia.
Manze na ngojea sima ya Muluya kawaida.
Mimi najua hapa lazima ukosange wewe.
Muluya lazima afinye sima.
Mimi nakuaminia kabisa rafiki yangu. Sasa rafiki yangu, mimi chenye imenileta hapa, namtafuta huyu ndugu yangu huyu amepotea na siku nyingi simuoni rafiki yangu. Sijui kama unaweza kuwa umemuona sehemu.
Nani?
Aji, huyu ndugu yangu Aji huyu tukacheza wakati mlikuwa mnacheza nao mpira kule chini kwa uwanja kule.
Oh. Juzi game ya Jets nilikuwa nimeenda kwa jiko chini. Nikifunga Tottenham bao 4. Nikamwona Aji anakimbiza watu barabarani.
Hivyo ina maana ulikutana na Aji huyu ndugu yangu huyu akikimbiza watu barabarani?
Nikashindwa, jamaa la Jets limechizi.
Nimekutana na watoto wadogo hivi wakaniambia Aji amekuwa mwenda wazimu. Nimekuwa nikimtafuta kwa muda mrefu sana rafiki yangu.
Amekimbiza watu sana.
Umeona pande gani? Unaweza kunielekeza?
Pande huko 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 huko.
Hii sehemu ya huku chini kwa uwanja wa. Sasa rafiki yangu, acha mimi niende nimwangalie kama nitampata. Sawa, nimekuwa nikimtafuta kwa muda mrefu sana rafiki yangu.
Asante ndugu yangu.
Tutaonana sawa?
Lakini hata kwa siku kumtafuta mtao kunyamaza hivi.
Siwezi kunyamaza ndugu yangu, mimi nitakupigia, nitakuja kutembelea nikishamkuta tu hivi nakuja kutembelea rafiki yangu. Sawa?
Sawa ndugu yangu.
Acha tutaonana sawa?
Na ile sima.
Haina noma.
Sawa.
Mambo. Mambo Maria. Ola, wacha nikwambie. Jana nilikutana na Shiro, Shiro akaniambia make Ivy ni mchawi na nisitembee na Ivy. Shiro ni msabasi, alistalini make Ivy ni mchawi. Kumbe Shiro ni mbea. Hata si umbea, ni msabasi haswa. Wakumbuka ile siku paka tukabeba juice na keki. Hiyo siku tukamwona yule mwenye amebeba takataka. Huyo labda yeye ndo alimroga kilima kwa ile shamba yake. Na ni ukweli make Ivy ni mchawi, lakini tusimwambie Ivy. Tukimwambia mamake atatugeuza kuku. Yeye pia ataturoga sisi, atatugeuza kuku. Mashallah, sisi watoto warembo. We kumbe Shiro ni mbea. Na vile ni rafiki yetu.
Marafiki zangu mwanzo mlipotelea wapi? Ah, sisi tulikuwa nyumbani tunacheza. Tulikuwa gata uchika tu. Na hivyo yote mnacheza. Mbona mnanidanganya? Hatukudanganya. Oh, basi mimi nilikuwa ndani nje. Sasa Hata nilikuwa zangu ndani nalala.
Wewe ulikuwa wapi?
Ndio mamangu akanipigia simu akaniambia nitoke nje, kuna mtu wa bodaboda yakuja achukue ufunguo wa kazi, hata ndio huo hapo.
Oh, kumbe kuna simu.
Niko na simu.
Wewe pia tuna simu. Mimi sina.
Mimi sijui. Haya mama, sisi tulikuwa tunataka kukupa umbea. Bye bye. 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 See you tomorrow. Bye bye. Nao pia anapenda usabasi. Na Michelle akosagi umbea. Ndio sana sana huwa anakuonaga ana umbea. Na mtu wa bodaboda hafiki kwani.
Uko poa? Uko wapi? Si niko Bamburi pia. Haya haya haya. Hivi kwa nyumba hawezi. Mtoto kuzurura tu na mtoto wa kike. Ni Mungu tu atusaidie hii generation hii. Yaani unamwacha nyumbani ameenda kutangatanga. Sijui ameenda kutangatanga wapi. Una nini? Ni nini?
Mama, nikuulize swali.
Niulize.
Unajua hiki tunasikia
Kitu gani tena?
Hao marafiki zangu wananiharibia jina.
Wanasema nini?
Anasema kwamba wewe ni mchawi.
Nani amesema hivyo?
Ule Shiro.
Shiro.
Eh.
Shiro mmoja.
Eh.
Anasema mimi ni mchawi.
Alikuona ukiroga ule kaka.
Aliniona?
Eh.
Wacha niwaambie. Ile maneno mnakaa nyinyi watoto wadogo mkijiingiza ndani. Hii maneno unajua ni mambo hata ya serikali. Ameniona mimi ni mchawi.
Amekuona amesema.
Kutoka leo. Unaona kutoka leo sitaki nikuone na Shiro na watanitambua sasa.
Sawa.
Nakwambia tena nitawapeleka kwa mama wa mtaa. Sawa mamangu? Mtu haribia jina kwani tumekula kwao?
Nashangaa.
Wasikandame hapa. Nimesema.
Sawa.
Oh, tuwache tukae na uchawi wetu. Ukae ndani.
Sawa, acha mimi niende ndani.
Wacha wakae kwani ukae kwetu. Tusione mchawi. Tajiri na wao ngoja. Mimi watanijua. Aka kajitoto Shiro ataniambia mada alisikia maneno mimi mchawi. Kikosi ni mama yake atanitambua mimi. Yatajua mdomo nani ni nani mwenye mdomo kwa huu mtaa. Tambua mimi ni nani? Mchawi.
Ndio kwa hapa siku hii.
Siku nyingi bwana. Mambo vipi?
Hapa kabisa niambie.
Sasa inakuwaje Bob?
Karibu hapa kazi.
Naona mnapiga kazi kweli moshi moshi bwana.
Semaje, mwasemaje, mwasemaje?
Poa ndugu yangu. Sasa Bob, unaweza kuwa umemuona huyu ndugu yangu huyu Aji huyu.
Huyu chizi huyu akokota makaratasi Huyu ameenda kule chini huko, amepeleka takataka zake huko chini.
Huyo. Yaani Bob, mimi ndugu yangu amekuwa chizi ndugu yangu.
Amepita hapa sasa hivi. Basi ndugu yako amekuwa chizi toka kitambo huyo, tumemuona akiokota makaratasi hapa sana.
Hamuelewi. Imagine nimemtafuta hii ni siku ya nne simpati Bob.
Basi ameenda chini huko amepeleka makaratasi. Muangalie huko.
Unaniambia umemuona ndugu yangu mimi amekuwa chizi kabisa, nimemtafuta paka wa leo hii sijampata rafiki yangu.
Ndugu yako amekuwa chizi.
Naambiwa tu naenda huku naenda huku mpaka saa hii sijampata bwana.
Ndugu yako amekuwa chizi kweli, yaani siku hizi hata tumuelewe kabisa. Ndugu yako
Imagine nimezunguka Bob, nimezunguka nimeenda paka huko chini, naambiwa kuko takataka huko, nimefika hayuko. Nimeenda paka kule, nimeambiwa yuko huko hayuko Bob.
umemjaribu kumpeleka kwa pasta?
Bob, mimi hata mambo ya pasta mimi Bob, mimi hata iko kwa akili yangu kabisa.
Afanya hivi, huyu ndugu yako muangalie chini huko, ameenda chini huko, amepeleka makaratasi zake chini huko.
Bob, mimi nataka unisaidie kumtafuta. Tafadhali naomba nisaidie kumtafuta huyo ndugu yangu.
Sasa saizi niko busy hapa kidogo, lakini enda urudi kama dakika 15.
Wewe unaongelea huyu huyu ndugu yako, huyu huyu ndugu yako.
Anaongelea ule ndugu yake siku hizi amekuwa chizi.
Huyu Aji amekuwa chizi.
Basi amepita hapa sasa hivi.
Amepita hapa.
Amepita na mzigo mkubwa ameenda hivi sasa hivi hivi saa hii.
Ndugu yangu simniambia ameenda wapi? Ameenda huku hivi. Sasa Bob, wacha mimi niende, alafu tutakuja kumwangalie kabla juu nimemtafuta sana rafiki yangu.
Sawa. Sasa we muangalie, akirudi hivi nitakwambia. Sawa.
Sawa, haina noma Bob. Sawa, wacha mimi niende sawa.
Kwamba na mkataza ache kula vitu zenye anakula hizo, ndo anafanya anakota makaratasi.
Mimi mwenyewe nimemtafuta, alienda kufika shambani mpaka leo hii hajafika nyumbani.
Anakula vitu mbaya, mkataze huyo ndugu yako, sawa?
Sawa Bob, mimi naomba tu nisaidie kumtafuta, in case umemuona, hata mkamate mfunge kamba mtakuja kumchukua, sawa?
Haina shida.
Sawa Bob.
Poa.
Haya, kwaheri.
Kwaheri ndugu yangu. Sasa sielewi nini inaweza kuwa imefanya huyu jamaa anaokota makaratasi yani. Yaani maisha ya siku hizi. Jamaa mazee, tumekuwa tunacheza tena mpira juzi, tuona nashangaa. Sasa anaokota makaratasi. Hii dunia ya siku hizi haina huruma kweli.
Bamburi TV.
Wacha muangalie ndugu yako huko kwa makaratasi, mimi niuze juisi zangu hapo. Dogo pepete hiyo moto iwake.